Leave me alone. Leave me.
Wagwan, siku tatu za Yoshua zimeanza kuchangamka, zile alizopewa na Nene kabla ya kubarikiwa maisha ya ubilionea. Ila siku tatu hizi zimeanza vibaya kabisa baada ya mrembo Ijeoma kumpiga chupa mlinzi wa klabu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa mshahara wa dhambi aliyoifanya Ijeoma unampata Yoshua. Walinzi walimtoa mchizi nje na kilichofuata kilikuwa ni kipigo cha mbwa mwitu. Jamaa alipigika kwelikweli. Zoezi la kumfundisha adabu likiwa linaendelea, ghafla vinasikika ving'ora vya mabibi harusi hapa, polisi hao. Yoshua akakamatwa na kutiwa ndani. Yoshua akiwa jela anakutana na kundi la wauni wababe zaidi yake. Jamaa baada ya kuona mali mpya imeingia, wakaona ngoja tuchangamshe mwili kidogo. Kipigo kikaanza tena akiwa gerezani. Siku ya pili Yoshua anakuja kuzinduka akiwa site hapa. Uso wake umechafuka kweli kweli kwa damu baada ya kupigwa jana usiku. Anaangaza huku na kule kutazama msaada, lakini wapi? Anaona tu wana wawili wanachimba shimo hapa. Kabla hajapata kujua kinachoendelea, anakuja mrembo hapa, anatembea kwa madaha kweli kweli. Alipomfikia akamuuliza, nimekuokota barabarani, jina lako ni nani na vipi, una familia? Mchizi akajibu, Yoshua, jina langu ni Yoshua. Mrembo hakusema zaidi, akaamua kuondoka. Yoshua akiwa anapiga zake mahesabu kuwa amefikaje pale, anaona njemba mbili zinakuja alipokuwa amefungwa. Wakamfungua kamba na kumbeba mkuku mkuku mpaka nje, na kisha wakamtupia kwenye shimo walilokuwa wakichimba. Jamaa wakaanza kumfukia akiwa mzima. Jamaa baada ya kuona kazi inaenda sawa, si wakaamua kusogea pembeni ili wapate msosi kidogo. Wakati huo Yoshua na yeye akiwa ndani ya lile shimo, mchanga umeufunika mwili mzima gubi gubi, anafukuta akitafuta namna ya kutoka katika lile shimo. Siku ya tatu Yoshua anakuja kuzinduka, anajiona yuko hospitali. Pembeni yuko bosi Ajazi pamoja na mpenzi wake Ijeoma. Mrembo anaomba msamaha wa kila namna, maana siku mbili hajamuona mchizi, alafu anakuja kumkuta katika hali mbaya sana. Yoshua baada ya kumuona Ajazi akauliza, leo ni siku gani? Ajazi akamjibu, leo ni Jumatatu. Alafu kwa ishara akamuonyesha vidole vitatu akimaanisha kuwa mzee, umefanikiwa kwa survive ndani ya siku tatu, karibu kwenye utajiri usio na kikomo. Siku iliyofuata bosi Ajazi akampeleka Yoshua kwa mkubwa wao Nene kwa ajili ya kupokea utambulisho na baraka za utajiri pia. Baada ya kushuka, Ajazi akamkabidhi Yoshua mikononi mwa Nene. Hii ni nafasi yako ya mwisho kurudi ulikotoka, ila kama utachagua kuendelea na safari hii, basi nitakufanya uwe mtu mkubwa mwenye utajiri zaidi ya unavyoweza kufikiri. Yoshua, upo tayari? Jamaa akaitikia, niko tayari. Kuanzia siku ya leo, kila kitu utakachohitaji kitakuwa chako. Nitakupa kila ambacho moyo wako unatamani, ila nahitaji kitu kimoja tu kutoka kwako. Wakati Nene anatoa haya maagizo, kafara ya damu nayo ilikuwa inahusika hapa. Kama jinsi ulivyoletwa, na wewe utaleta mtu mwingine ndani ya kipindi cha miaka 5, na yeye atakuwa mtoto wangu, nami nitambariki kama nilivyokubariki wewe. Sharti la pili, hautakiwi kuzalisha mtoto kwa namna yoyote ile, kwa sababu mimi ni mama mwenye wivu sana, na ikitokea umezalisha mwanamke yoyote yule, basi madhara yatakayokupata ni makubwa sana. Wakati huo Nene akamshika mikono Yoshua akimuonesha maono ya yule jamaa ambaye tuliyomuona mwanzo kabisa akiwa anahangaika kwa uchungu, ngozi yake imeharibika vibaya mno. Hapo Nene akamfunulia Yoshua akimwambia kuwa uliyemwona hapo ni mwanangu ambaye alinisaliti kwa kushindwa kufuata maagizo, na hiki ndicho ambacho kilichomkuta. Baada ya matambiko kumalizika, Yoshua alitoka pale na kuelekea moja kwa moja mpaka garden. Akiwa anashangaa watu wengine ni mashuhuri zaidi ya alivyotegemea. Ni familia kubwa sana huyu Nene ameitengeneza, familia ya watu matajiri sana. Yoshua akiwa ametulia pale, ghafla nyuma yake anakuja Nkemi. Jamaa alishtuka sana, akauliza, mbona sielewi, unafanya nini hapa? Nkemi akamuuliza huku akicheka, Nafanya nini hapa? Wewe unafanya nini hapa? Yoshua kwa udadisi zaidi akauliza tena, dada yako anafahamu kuhusu hili? Nkemi akamjibu, wale tu walioko katika hii familia ndio ambao wanafahamu kuhusu hii familia. Baada ya kujibu hayo, mrembo akaondoka zake akielekea kule ambako Nene alikuwa amekaa mwenyewe. Baada ya kufika, Nene alipomuona tu akamuuliza, Nkemi, vipi swala lako la siasa linaendeleaje? Mrembo akamjibu, mbele na nyuma tu kama vile mchezo wa pendulum. Nahitaji pesa nyingi sana ili kuimudu siasa. Nene akamjibu, ulipokuja kwangu uliniambia kuwa unahitaji nguvu na pesa kwako sio tatizo. Ulipaswa kutambua kuwa kupata pesa ni rahisi sana, ila kupata nguvu unahitaji kutoa sadaka kubwa sana. Nkemi baada ya kuona hili lishapatiwa majibu, akaanzisha mada nyingine akimwambia Nene kuwa anataka kutoka kwenye ndoa maana imemshinda tayari. Nene akamjibu Nkemi, hebu angalia hawa wanawake wote hapa, unahisi ndoa zao zina furaha? Kila tajiri hapa ana sadaka yake aliyotoa ili kufika hapo alipo, ila kubwa kati ya haya yote ni furaha tu, furaha ukiwa na pesa nyingi. Basi Nkemi akagongelea hapo hapo, sitaki tena kuendelea na ile ndoa, mwanaume mwenyewe ananipiga mara kwa mara na sasa amehama kabisa nyumbani, sijui hata anaishi wapi. Nene naye akamjibu kwa msisitizo, hakuna kuzaa watoto wala hakuna kupeana talaka na mumeo. Hapa sasa tunapata kujua kwa nini Nkemi aliendelea kumganda mumewe japo anapigwa na kufanyiwa vitendo ambavyo yeye hakuridhika navyo. Tunarudi duniani sasa, maisha yamebadilika tayari, utajiri umeanza kupiga kambi mfukoni mwa Yoshua. Jamaa ana hela nyingi sana na hivi karibuni amefungua coaching club yake na miradi mingi sana ambayo inamuingizia pesa ndefu sana. Jamaa ukimwangalia muonekano wake umebadilika kabisa. Sasa leo palikuwa na birthday party hapa ya Yoshua na Ajaz akawa amepata nafasi ya kuongea hapa. Sasa akiwa anaongea, mara message ya voice note kutoka kwa Ijeoma ikaingia kwenye simu ya Yoshua. Hey baby, najua nilikuudhi mara ya mwisho ila siwezi kukuudhi tena. Nimekupigia nikuambie kuwa mimi ni mjamzito. Maneno haya yalizunguka kwa kasi sana akilini mwa Yoshua. Alihisi mapigo ya moyo yanaenda kasi sana, maana alijua kabisa kuzaa kwake ni tiketi ya kifo, tena kifo kibaya sana. Jamaa hakuamini alichokuwa anakisikia kwenye ile voice note. Ikabidi asogee pembeni ili akaisikilize tena, huenda maneno yangebadilika. Ila wapi, ni vile vile, baby, nina mimba yako. Unafikiri Yoshua atafanya nini? Kumbuka hapo mwanzo kabla hajajiunga na chama, yeye ndiye alileta ile ishu ya kuhitaji mtoto kwa Ijeoma. Na leo hii baada ya kujiunga na chama, moja ya sheria ni kwamba jamaa haruhusiwi kuwa na watoto au haruhusiwi kuzalisha hata mtoto, na akifanya hivyo atakufa. Ijeoma naye ndo huyo amepiga simu kuwa babe, nina mimba yako. Sasa itakuwaje kwa Yoshua? Wagwan, baki na mimi mpaka episode inayofuata. Jina langu ni Daniel. Usiache kusubscribe lakini pia kugonga like, na unaweza kuweka comment yako hapo. Unaionaje hii recap yetu? Till next time.